Kwingineko, muungano wa wahariri wa habari humu nchini sasa wameamua kulivalia njuga swala la mswada unaosemekana unalenga kuvikandamiza vyombo vya habari humu nchini. Viongozi wa muungano huo wa Editors Guild wameapa kuandaa maandamano ya amani yatakayowaleta pamoja wanahabari wa ngazi zote hapo siku ya Jumanne juma lijalo, ili kuweza kushinikiza kuondolewa kwa vipengee vinavyochukuliwa kuwa hasimu kwa taaluma ya wanahabari. Naibu mwenyekiti David Ohito, Moses Radoli ambaye ni katibu wa chama cha wanahabari wa kujitolea pamoja na Robert Alai ambaye ni mkereketo wa habari za mitandao walitangaza msimamo huo mapema hii leo.
Basically, all the organizations representing journalists, this is the moment to come out, because we have had situations in other parts of Africa and the world where journalists rally together, and journalists must realize the power, because if they allow this space to be closed, it will take long to open it. And for those of us who are earlier on there during the Moi regime, you remember how some of the journalists were thrown off from the top floors of their buildings and so on. Some of them got hurt.
Mwaka huu, Press Freedom Day, he assured not only the Kenyan population, but he assured the entire international community that he will uphold the media freedoms in this country as enshrined in the Constitution of the Republic of Kenya 2010.
If you look at the question of the tribunal, we have been saying that as professionals, me and you, the journalists, why should we have engineers coming in and mail people, courier people, trying to preside over ethical standard and enforcement of professional standards? That job can only be done by a media body or a body constituted by the media professionals.